Kuna kabila mbili yenye ukiishi nao kwa plot ama apartment, be ready for noise, na ni kelele ya mziki. Kuna two tribes ukiishi nao kwa plot ama apartment, kuwa tayari kwa kelele ya mziki. If you live with Kambas na uishi na Wajaluo kwa plot ama apartment, kelele lazima itakuwa katika hiyo area, kelele ya mziki. Kamba akicheza zile ngoma za gitaa, noise. Wajaluo na ameweka ohangla inda, noise, total chaos, hakukaliki. But ukiingia plot yenye kuna Wakikuyu ama apartment Wakikuyu wanaishi, most of them ni Wakikuyu, it's always very quiet. Unajua their minds are ever working. Akili ya Mkikuyu wa hata akilala it's making calculations. Nitajenga vipi nitoke hapa? Nitajenga vipi iwe sasa mimi ndio naokota rent? Anafikiria, yani akili yake haina time, masikio yake haina time ya kusikia kelele. Mm? Unajua masikio kwa karibu na brain. So when you play loud music, you are disturbing the brain. Mm? You get into another world. Mkikuyu hana hiyo time ya noise. I've never gone to a plot or any apartment na nikasikia mtu ameweka mugithi. Sijawahi. Kama wewe ushaisikia, hebu niambie ushawahi sikia. But for me, in this life I've lived, sijawahi ona Mkikuyu ameweka loud noise penye anakaa because they are thinking. Anapiga hesabu. Mm? Anafanya one plus one. Eh? But the other tribes, I mean Luos, kelele inakuanga hapo my friend. Anafikiria sasa hii home theater nilinunua 15,000, I want a bigger one, ashindane na jirani. Mm? That's the problem. You see these things happen. We are just saying what is happening in the society and it is so annoying. Unaingia mahali it is just noisy. Mm? Majirani hawalali, kelele usiku mchana, every time. Mkikuyu anapiga hesabu, hana time ya kusikiza loud music. Anapiga 1 plus 1 na hiyo 1 plus 1 yake anataka apate 11, hataki kupata tu. Yani anapiga big plans, hesabu kubwa kubwa. It is true, si ndio? Ni ukweli.